Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Okay.
Ameweza kuposti bwana hapa video hapa kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa yeye na mbwa wake wanne.
Sawa.
Afuga mbwa wengi.
Katika harakati za kujiandaa kuelekea kwenye shughuli, kwenye kazi, kazini. Kama kawaida yake. So unajua leo mambo ni siku za wiki, mikiki mikiki. Kwa hiyo naye ameenda kufanya kazi kama kawaida yake. Jamaa kina anapendeza sana Mwijaku. Gentleman fulani hivi nini, yani kiasi kwamba likishuka sehemu unajua akishuka sehemu Mwijaku unajua hata ni tajiri.
Masuti manini. Yule mke wake anaonekana anamjali sana.
Jamaa anakuja, ni boss lapi hilo? Hana boss gani usiwaga yule jamaa ni muongeleaga Harmonize ambaye anamtania Diamond amuita Mwambino. Kumbe ndo huyu. Akasema mkurugenzi kabisa wa kampuni fulani. Je, aje jamaa
Nikiingia pale nikamkuta yule aliyesema yule jamaa gani afika nitakufunga. Anaanza kuliogopa eti.
alianza, unajua vipi? Unajua mimi? Nasikia jamaa gani usalama wa taifa kumbe. Anaanza kuogopa. Jamani usalama wa taifa huyu. Wewe, ndio maana akasema kwa kujiamini. Kumbe jamaa mmoja tu hivi hali mbaya. Alikuwa dola 500,000 akakaa gerezani sisi siku ngapi? Walimsukumia kesi ya 500,000 tu akakaa siku kadhaa. Je, ikawa hata milioni 5. Tembea naye miezi kadhaa ndugu yangu. Hatari sana. Mwijaku anapojiweka anaonekana ni wale ya haya unaishi wapi? Uko smart. Unafikiri Mwijaku akienda sehemu watu zile zahanati zetu za vijijini ndani ndani kule akasema kama mimi ni mkuu wa mkoa. Watu wanakimbia hadi manesi. Kwani wewe kwa mkoa tunawafahamu? Twende ukweli, wakuu wa mikoa tunawafahamu. Kama mimi ni mkurugenzi wa mkoa wa Katavi.
Mkoa wangu lazima nijue.
Mkoa wako. Sasa mkuu wa mkoa wa Katavi unamjua?
Sasa
Nimeagizwa mimi huku nije nikague kwamba mimi niko kwenye kitengo
na sasa hapo sitakuwa nje ya nani. Kuna wajuaji pale lazima utawakuta.
lazima kidogo, lazima ukae ndugu yangu ndani kijijini zahanati.
Ndio sasa huko na huku wapi na wapi?
Nimefika hapa Daktari mkuu yuko wapi? Naomba tujuane mkuu, kiongozi au ndo daktari hapa ndio, naitwa Barton Mwemba.
Hapa nasema kwamba Mwijaku akaja akaandika kwamba jamani, hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo akaweza kuposti. So
Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, ladies and gentlemen.
kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu Mwijaku akaja akasema fakti, hakuna siku utakayomaliza matatizo yako yote. Hivyo jipe muda wa kushukuru na kufurahia machache uliobarikiwa, maana Mungu hupenda watu wenye moyo wa shukurani.
Sawa?
Nasikia bwana hii hata kwenye maandiko matakatifu, hata wale mapasta, mapadri, watu wanaofundisha pia neno la Mungu wanasema si kila siku wewe ni wa kuomba tu, muda mwingine shukuru.
Iko hivyo. Sawa? Kwa kila jambo. Kwanza tumeagizwa tushukuru kwa kila jambo.
Yaani wewe piga goti, anza kushukuru. Sio wewe kila siku yani Mungu.
Mungu nisaidie hiki, Mungu nisaidie hiki. Shukuru basi hata kwa uzima. Unajua watu huwa tunajisahau, unaamka tu asubuhi, asante. Yaani hata kusema kwamba asante Mungu umeweza kuniamsha siku ya leo tena nimeiona. Nashukuru sana. Watu hamna, yaani watu wako, mtu anaamka tu na mishemishi. Yaani mtu anajisahau neno ndo
Watu wanaenda mbali zaidi, wanaanza kuweka umeme eti mtu unalala unasema Mungu fanya kama jana.
sasa hapo unakuwa maana yake unarahisisha vitu, una simplify.
Huyu hapa akaja akasema, uoni hao mbwa wanakurambaramba na wanakuwa na najis. Why? Lakini wewe si mtu wa Kiislamu, ulijua hilo?
Sawa?
Akaja akasema kujua anajua ila anajitoa ufahamu, kwa sababu kwamba kweli kabisa hata mimi nashangaa sana Waislamu kila kitu tunaiga. Unaswali vipi? Unaswali vipi? Pole sana Mwijaku. Mwingine kwamba mtu kakubali ubalozi wa betting na ilivyo haramu ataogopa mbwa. Anasema nilimpigia Alikiba akaniambia kidini hairuhusiwi, ila wewe sasa unaweza ukaamua.
Hairuhusiwi. Wewe sasa ndo utakayeamua.
Akasema mimi nikasema njaa.
Sema njaa na njaa. Na kwa unajua
Eti nikasema okay. Kwanza nilisema alikusema njaa, nikasema okay, kidini hairuhusiwi, lakini nitajua nini cha kufanya.
Lakini njaa ndo zilimpeleka kule. Unajua watu naamini kwamba sawa hii ni dhambi, Nitaitubia. Nafanya hiki lakini hiki ninachokifanya ni dhambi straight. Moja kwa moja mimi nakosea. Nitaitubia tu itafika. Lakini sasa haujui umebakiza siku ngapi. Unaweza kukuta unafanya kitu ambacho kulingana na mafundisho yako na ukataza ni dhambi. Basi ishi hivyo hivyo, amini ni hivyo ni dhambi afu sikifanye.
Mwingine anasema kwamba mbona Waislamu wapo wengi tu wanafuga mbwa. Huyu hapa kaja akasema hapana, hapana, unawasingizia. Dini ya Kiislamu ilianzia Saudi Arabia na hakuna anayebeba mbwa kule. Waarabu wanafuga chui na simba tu.
Sawa? Ndio kama dogi. Tayari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Waislamu na mbwa wapi na wapi Mwijaku wewe mbwa.
Haya bana, hii dunia hii.
Huyu mwingine anasema kwamba mbwa aliumbwa na Mungu jamani. Acheni kufundishwa ubaguzi wa wanyama. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, huu Uislamu na hao mbwa vipi tena? Watu wanamshangaa sana.
Mwijaku.
Anasema kwamba sasa mbona wanakubwekea?
Unaona?
Au kuna kitu umemwibia shemeji.
Lakini pia Lom Jones na mwanaga pia kwake pia kuna mbwa wengi sana. Pia kuna kipindi cha nyuma alikuwa anauza kwamba wanataka kuja kuna mbwa waje wachukue. Kwa hiyo kana mbwa ni mbwa.
Labda hawa kizungu hawana shida.
Mbwa ni mbwa, tumpe jina. Hata muite nani, hata jina la mtu, lakini atabaki kuwa ni mbwa. Mbwa ni mbwa.
Sasa kwamba maisha yanatuvuruga hatari, watu wanasahau imani zao. Kwa sababu kwamba hapo sasa pia hili ni tatizo jamani. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba toka kwa watu wewe mpaka viumbwa vinakubwekea vikujui. Huyu mwingine anasema kwamba alafu dini anaijua, aya na hadithi unazo. Unakuwaje umependeza nje ila kimwili una najisi ya mbwa? Unakuwaje pendeza kimwili lakini nafsini
Umependeza kimwili lakini una najisi.
una najisi ya mbwa? Kwa sababu kwamba huruma sana ise. Kwa sababu kwamba ndio uliobaki, maana sifa zikizidi sana mtu anapotoka.
Okay. Kwa hiyo Mwijaku anafanya vitu pasipo yani anafanya kwa sifa ila si kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maagizo yake. Unakosea sana. DC kama DC. Sio maneno yetu, ni maneno ya mashabiki.
Yeah. Maneno mashabiki.
Wamemuona wasema kwamba Mwijaku unakosea sana kwa kile unachokifanya kukaa na dogi wakati wewe unafahamu ni Muislamu na dini hairuhusu. Unafanyaje sasa Mwijaku?
Muda mwingine ni kukumbushana.
Lakini anajua, sio kwamba hajui.
Anajua.
Yeah.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba da, huyu jamaa hata mbwa wake hawampendi kwa sababu ya umbea wake.
Kumbwekea tu imekuwa kesi.
Kwa sababu kwamba kijana wa Kiislamu anacheza na mbwa hivyo. Alafu ikija tokea swala ya dharura una swali tu. Au nahisi mbwa hao sio najisi. Haya bwana.